Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felcia Mora and this is PMN TV, your online number one TV guys. Mambo yote yenye inafanyika Gulf utaipata hapa. So guys, kuna msichana mwenye ameshutiwa huku Saudia. Mi sijui shida yenu ni wasichana ni nini, I don't know. Kenyan ladies, why can't you respect yourself? I'm not requesting, I'm commanding. Respect yourself. Jiheshimu, heshimu na watu wenu. Kama unapenda familia yako jiheshimu. Kama unapenda watoto wako jiheshimu. So there is this lady mwenye amekuwa akilala na msichana na kijana wa Waiguru wake na Waititu. In short, amekuwa akilala na kijana wa boss wake. Guys, I need you to know this. Watoto wao Waarabu hao watoto wao huwa by the way si watoto wakubwa. Si watoto wakubwa, ni zile chakula huwa wanakulanga. So unapata mtoto ako na mwili, ukimwangalia unasema haki, na huyu si ni mama, na huyu kijana si amezeeka. In the real sense ni mtoto, ni miili tu wamebeba, si miaka. Ni miili wamebeba hao watoto, si miaka. Utapata mtoto wa 8 years anatoshana mama wa 20 years, msichana wa 20 years. So this lady amekuwa akilala na huyo kijana wa boss wake for so long, by the way. Na watu at some point huwa wanajuanga ni ile tu wanaassume. Let us assume it mpaka tumpate red-handed. So this lady sahi by the way shule zimefunguliwa. Shule zilifunguliwa Sunday. Shule zilifunguliwa Sunday. Walikuwa on a holiday since mwezi wa 6 mpaka saa hii. So walifungua shule Sunday, saa hii watoto wanaenda shule. So hao watu walimfanyia setup, walikuwa wanajua kwamba analala na kijana yao. So wakamfanyia setup, wakamwambia wanafanya nini, wanaenda safari. Wakamwacha na huyo mtoto hapo kwa nyumba. Ni mtoto mdogo wa 14 years. 14 years sio ni msichana, si ni mtoto wa grade 6, grade 7 hapo. Si mtu mkubwa. Si mtu mkubwa, ni mtoto mdogo sana. Huyu ana range between grade 5, grade 6, grade 7 hapo. Hajaenda hata hiyo grade 8. 14 years, mama mzima umeweka mtoto wa boss kwa katikati ya miguu yako. Hiyo si ni laana kubwa sana. Okay. So wakatoka wakaenda nini? Wakatoka wakamwambia tunaenda safari. Wakamwacha hapo kwa nyumba na huyo kijana, na kijana alikuwa kwa room yake. These people wako na CCTVs kwa manyumba zao. Hizi manyumba ziko na cameras. Na hizi wako na cameras, wako na CCTVs kwa hizi manyumba zao. Usione hizi manyumba zinakaa kubwa kubwa hivi. Wengine hawajaiona hizo cameras. Zingine hata zinakaa kalamu, zingine zinakaa vijiti zimewekwa mahali penye huwezi jua. Hizi manyumba za Waarabu ziko na mambo. Like in my case, kuna kamera moja yenye najua yenye iko kwa room ya mtoto. So hiyo ndo unapatanga maybe kama Waiguru ameenda kazi, maybe kama mtoto ako kwa room peke yake anacheza ama kuna kitu amemess nayo, anamwangalianga kutoka mahali penye ako kwa hiyo kamera, na huwa anaongea, anasikiza hiyo sauti kukuja. Anaongea na mtoto anasikia ile sauti. Ama akiwa kama amepiga simu maybe sikuchukua ama maybe sikuwa karibu na simu na niko kwa hiyo room, hata ataniangalia akiwa kazi, na huwa ananiongelesha kutoka kwa hiyo kamera na ananiambia fanya hivi na hivi. So watu wako na simu na hizo simu wameziconnect kwa makompyuta zao, kwa masimu zao zenye wanatembea nazo. So hao wakiwa kwa safari zao, kumbe ilikuwa ni setup tu, si safari nyingine ya maana walienda, wakatoka. Kutoka ndio yule pia yule akaamka kutoka mahali penye alikuwa, akaenda akaingia kwa room ya kijana. Kuingia kwa room ya kijana, wakaingia kulala na kijana wa wenyewe, kijana wa miaka 14. Hizo kamera zikamnasa, zikamshika akiwa kwa bed on action na mtoto wa Waititu.
Na ni minor under 18 years. Huyo ni minor 14 years. Hii hata angechukuliwa jela ingekuwa hata ni life sentence. But do you know what? Walimumalizia na hapo. Walimumalizia na hapo. Hawakumdunga kisu, hawakumchapa, hawakumfanyia kitu. Walifanya nini? Walimshoot Mkenya. Na hivyo ndio story yake iliisha. Na hivyo ndio story yake iliisha. Wale wenye hamsikii, achananga kuchekacheka na watoto wa Waarabu kwa hizo manyumba zenye mko nazo, mko nao, mko kwa hizo manyumba. Achananga kuchekacheka na vijana wa Waititu na Waiguru. Achananga kusmailia smailia Waititu na vijana wake. Kitawaramba. Cut these kids off. Wakate kabisa. Wakate kabisa. Stick to your lanes. Fanya kitu yenye ilikupeleka kwa hiyo nyumba. Amka, osha choo yako, osha nyumba yako, malizana, pika, kula. Stori zingine achana nazo. Vitu zenye haziwahusu achana nazo kabisa. Wengine wao wamefanya mazoea na hao mabosi zenu na vijana wa mabosi zenu. Mnawaonyeshanga meno. Mimi hata siwezi kumbuka ni lini nilicheka na hao watu. Sijawahi kumbuka. Kucheka huwa wananionanga nikicheka kwa kamera maybe na mtoto, na juu mtoto ni mdogo. Tukicheza na mtoi, mtoi ni wa 1 year. Nyinyi endeleeni kuwaonyesha hiyo meno. Sheria ya Saudia ni ngumu. Ukipatikana umelala na bibi ya mtu, maisha yako inaishia hapo. Ukipatikana umelala na bwana ya mtu, that's the end of the story. Na mnasikianga, si eti hamjui, mnasikianga na mnaonanga. Huyu ni mtu alikuwa amemaliza contract, lakini amefanya nini? Amekufia Saudia, ameuliwa Saudia. Hawa watu wako na guns kwa manyumba, wako na mabunduki kwa manyumba. Haki sijui Wakenya mbona mko na vichwa ngumu? Mbona Wakenya hamsikii? Hata ingekuwa wewe, I guess hata ingekuwa wewe as a normal human being, umepata msichana wako wa kazi umeajiri, anafanya nini? Analala na mtoto wako. Hata hatuwezi sema ati ni kitanda yake, hatuwezi sema ni kitanda ya huyu msichana. 95% ya wasichana wenye wako Gulf wanafanya kazi, wanalala chini, including me, nikiwa mmoja wao. Pia mi nalala chini. Wanalala chini. Si kijana alikuja kumtafuta kwa room yake, alienda kutafuta kijana kwa room yake, kwa kitanda yake, kitanda ya huyu kijana. Hata ingekuwa ni wewe, nimesema as a human being, as a normal human being, ungefanya nini? Si pia wewe ungemumalizia hiyo story ishi. Achaneni kujipea aibu, achaneni kupea familia zenu aibu, achaneni kuacha watoto wenu wakiteseka kwa kitu chenye ungefanya nini? Ungejicontrol. Katizanga mazoea na hao watu. There is a lady mwenye alikuwa anafanyia Waititu wake massage. Alianza na mikono na miguu, ikawa ni mazoea, ikawa ni mazoea. Walimalizia kulala na huyo Waititu wake, akamalizia kushika ball. Na si ati ni kwa hiyo nyumba ni watoto walikuwa huko wakubwa ama vijana wakubwa huko wangeweza kusema ati ni hao vijana walimpea mimba. Ni young couple, ni young couples. Hao Waiguru na Waititu ni young couples. Nyie endeleeni kujiweka kwa mitego yenye hamwezi kujinasua. Mama mzima unaweka kijana wa 14 years katikati ya miguu yako, laana iliyoje! Si umelaaniwa wewe hata na kisasi chako chote.
Wengine wanaulizanga ati mbona mnaanika hao wake? Tunawaanika nini? Kama hutaki kusikia ukweli, si hapa, si kwa hii platform. Toka enda kwingine, mahali penye maovu yanafichwa. Mahali penye wanafanya cover ups. Enda huko. Hapa tunaongea realities. Wakenya mnaudhi. Why can't you stick to your lanes? Fanya kazi yako yenye ilikuleta hapa, umalizane na kazi zako uende kwenu. Aya, acha mimi niendelee kubweka bweka hapa na hakuna mtu mwenye anasikia. Hamsikii, Wakenya wasikii. Aya, kwa wenye wanapenda ukweli na kwa wenye hawapendi kucover ups maovu, subscribe to my channel, like, share, comment, turn on the notification button. Bye. Until next time, tukutane kwa video nyingine. Bye.